Mama mdogo, leo ninakupa onyo la mwisho. Kamwe usijaribu kunizoea. Nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Ninateseka sana kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye mali za baba yangu, naonekana kama mtoto wa nje kwa sababu yako. Umekuwa na hila muda wote. Sasa mama, nakwambia, ukiendelea kunizoea nitakuonyesha kitu cha ajabu ambacho hujawahi kukiona duniani. He, Kalunde, nyoka mwanangu, nyoka huyo nyuma yako. Jamani, kwani mi naota au niko live na maisha? Vitu gani leo naona hivi jamani? Wewe Kalunde, umeenda wapi? Mbona sikuoni? Jamani, nyoka! Nyoka huku! Leo nimetaka unikiundani. Nimetaka ujue uhalisia wangu. Sasa mama mdogo, kuna mambo mawili. Ukimwambia mtu yoyote kuhusu ulichokiona hapa, utakuwa mwisho wa maisha yako. Lakini zaidi, uache kunisumbua. Tumeelewana? Kalunde mwanangu, tumeelewana na chenji inabaki. Inabaki chenji mwanangu, narudishiwa kwenye kuelewana kwetu. Yaani sasa mimi nimwambie nani? Kwanza hata nikisema na ushahidi, nitatolea wapi ushahidi mimi mambo leo hapa mazito? Wewe Kalunde mwanangu, kumbe una masimson kiasi hiko. Jamani, kwani kuna nini huko? Mbona watu tumekaa tunasikia mikelele? Nimesikia kama mama unaita nyoka. Mwanangu Mariamu, na wewe masikio yako yatakuwa na matege. Mimi sijaita nyoka, nilisema bazoka. Jina la mjomba wako hilo nimemkumbuka, kakangu kipenzi marehemu. Nilimuota ndo nikapiga kelele nikawa naita bazoka. Nyoka atokea wapi? Ehe, nini na wewe kinakuletaleta huku watu wazima wakiwa na matatizo hivyo?
Kimsingi hatuwezi kuendelea kuvumilia hii hasara inayoendelea kutokana na shule yetu kuonekana inatisha, shule yetu kuonekana inafanyika mauaji. Imetusababishia sisi kukosa ajira, ikiwa na nyinyi walimu pia, kwa sababu wanafunzi wote sasa wanakaa nyumbani kwa uoga. Lazima ufanyike uchunguzi mkubwa kujua ni nini kilichotokea hadi huyo nyoka ameingia shuleni na kuanza kuua watu.
Samani kiongozi, na dole hapa na mkono na maoni nataka kutoa kidogo. Na dole langu nimenyosha.
Vizuri sana. Karibu sana, nikukaribisha kwa maoni. Dole nimeliona. Uanze na kujitambulisha na tunapokea maoni yako.
Vizuri sana, vizuri sana. Mkurugenzi oye. Jamani, mbona watu hamuitiki? Mkurugenzi safi. Mchuni haya, ngoja niendelee. Bwana mkurugenzi, mimi kwanza jitambulishe kwa majina. Naitwa Mkudekudele Engineer. Nafanya mambo ya engineer huko, msije mkaona nimekaa hapa eti tunafanana na watu walimu walimu. Mmekosaje na mmekuwa walimu? Mimi engineer, mjue tuheshimiane kwa vyeo.
Bwana Mkude Kudele, kama ulivyojitambulisha, nadhani ungeenda kwenye pointi ya msingi tusikilize maoni yako. Hatutataka zaidi kujua kuhusu vyeo vyako na kujua wewe ni nani hasa, maana naona unakashifu walimu wangu kwamba walimu sio watu wa maana. Wewe umekuwa injinia kwa sababu ya walimu. Hebu tuendelee bwana, acha kashfa.
Okay, bwana mkurugenzi, nimekuelewa vizuri. Ila lazima watu kwanza uwape kubwa yako. Na vitu vinapatikana kwa shida bwana mkurugenzi. Mtu hadi unakuwa engineer wa kujenga mabarabara, magorofa ya serikali, sio jambo dogo, lazima uambie watu kidogo tuheshimiane. Aya, sasa tunaendelea. Mwalimu, mimi na mambo mawili nataka kujadili katika hii shule yenu. Jambo la kwanza, mtoto wangu Bangala Mkudekudele amepotea, sijamuona na wiki ya pili. Lakini jambo la pili, ilo jina la shule yenu ilo mbadilishe.
Ndio linaleta matatizo yote hadi shule inaingiliwa na viumbe vya ajabu, inakuwa haieleweki. Shule inaitwa vipi Senge? Aya, sasa mimi nataka niwasalimie walimu wa umu. Habari zenu walimu wa Senge International School. Ndio hivyo kaka, yaani nipo kwenye wakati mgumu usiosemekana. Kimsingi mke wangu bado nampenda sana, kiukweli nampenda sana Zinduna, lakini mtoto wangu Kalunde bado ni kipaumbele changu, na hawa wawili tayari nimeshagundua kuna hila kubwa sana kati yao, hawapendani. Yaani sijui hata nifanye nini kaka, nakosa cha kufanya, najikuta niko kwenye mawazo mazito sana kwa kipindi hiki.
Pole sana ndugu yangu, hakika upo kwenye mtihani mzito sana. Unajua linapokuja swala la familia watu kutokuelewana, yaani inakuaga wakati mgumu sana kuwaunganisha. Lakini mimi naamini wewe kama baba wa familia inabidi uchukue nafasi yako kama mzazi, ukae na mke wako uzungumze naye, naye ajue umuhimu wa kumpenda Kalunde, kwani yule pia ni sawa na mtoto wake, ingawaje hajamzaa. Kipenda boga upende na ua lake, Waswahili walisema hivyo.
Semina za namna hiyo nimeshazifanya sana kwa mke wangu, lakini hakuna chochote kile ambacho naambulia zaidi ya kuzidisha matatizo. Mwanzoni nilikuwa naamini mtoto wangu ana matatizo, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda nikawa na hisi tofauti. Na hivi juzi ndio nimekutana na tukio lililonihakikishia moja kwa moja kuna hatari kubwa, kwani mtoto wa mke wangu yule Mariam, ambaye ni mtoto wake aliyezaa na mwanaume wake mimi nisiyemfahamu na namlea kwa upendo tu, yule mtoto alikula chakula chenye sumu.
Mariam alikula chakula chenye sumu? Vipi, ni mzima? Amekufa?
Mr. Kipanga, mbona umeshtuka sana? Kwani unamfahamu Mariam mtoto wa mke wangu?
Hamna kitu Motriki. Nilishtuka tu kusikia mtoto amekula chakula chenye sumu, na naamini yule pia ni mtoto wako, kwani ni mtoto wa mke wako. Lakini kimsingi simfahamu, namfahamu tu mke wako ambaye ni shemeji yangu.
Jamani, we baba, umekuja kwenye kikao au umekuja kutuvurugia mambo? Wengine wagonjwa jamani, tumetoka hospitali tumekuja kusikiliza kikao tu kwa sababu kuna shida, watoto wetu wanasoma hapa, tunasikia kuna nyoka sijui anakula watu, anakula walimu. Sasa we baba kuanza kuongea mambo ya kijinga kama hayo, ndio utu uzima gani ovyo huo? Wewe sasa ndio mtu mzima ovyo, unataka kutuharibia kikao. Watu tuko serious, tunatoa maoni yetu. Muone kwanza mshingo wake ule, jitu limeumia limekuja hapa na mume wake sijui wametoka wapi, wamepataje, wamepitia shuleni jamani. Hii shule mbona ina mambo ya ajabu ajabu. Sasa mwalimu, eti mwalimu, walimu samanini sana, nilikuwa natoa mada muhimu sana. Jina libadilishwe. Mkurugenzi, maoni yangu ndio hayo na taarifa kuhusu mtoto wangu yuko wapi.
Jamani, binafsi naona huyu ana hoja, asikilizwe. Hoja yake ni ya msingi sana. Bodi ya wakurugenzi, bodi ya watendaji na bodi zote, leo tutakuwa na kikao kujadili jina la shule. Na hivi kwa nini hili jina lilitoa nani? Kwa sababu huyu bwana alivyowasalimia walimu nimeona kabisa hapo tunaaibisha shule yetu. Kikao naomba kiendelee. Wenye maoni?
Baba, lakini mimi naogopa. Baba, mimi nisafirishe. Nyoka atanichukua kama wenzangu baba. Sasa ndo utulie kwanza, hapa ndo tunapata majibu kujua huyo nyoka yuko wapi, sababu, chanzo, kitu kinachosababisha ni nini. Hebu kuwa mtulivu kwanza, unanichanganya. Mimi mwenyewe kichwa kinaniuma, sielewi kuhusu hizi habari. Subiri kikao hiki kikisha, tutakuwa na majibu, ndo nitajua nikusafirishe, nikuhamishe shule au tunafanyaje.
Muda unakwenda, unashindwa kutekeleza kazi niliyokutuma, na badala yake kumbe mtoto wangu Mariam alikula chakula chenye sumu na huniambii kitu chochote. Hivi yule mtoto akifa utaniambia nini wewe?
Kipanga, mimi sio kama napenda mambo yachelewe, ila vitu vinawia vigumu.
Unajua kila kitu lazima nifanye kwa mpango, la sivyo nitajikuta naenda jela, na mimi sitaki hilo litokee, nikose kila kitu. Yule mtoto amekuwa akinishinda kila ninavyojitahidi, maana ili nichukue mali za Bwana Mudriki lazima nihakikishe yule mtoto anakufa, la sivyo hakuna njia ya kuzichukua zile mali.
Ina maana siku zote 360, yani mwaka mzima nimekupa kwa kazi hiyo moja ya kumuua tu yule binti, hadi leo hii unaniambia hajafa, na badala yake alitaka kufa binti yangu. Nisikia nikwambie kitu Zinduna, nakupa ahadi ya mwisho, hakikisha huu mwaka haumaliziki, yule mtoto anakufa na tunachukua kila kitu.